Hi guys, mambo vipi? Natumai wote mko salama na mimi pia niko poa. Wote mtoto wangu hapa tuko poa. Wasalimie kule kwenye kamera, sema hi. Hi fam, hi si fam, hi guys. Wasalimie basi. Angalia pale. Pale pale pale, angalia pale. Unaona kamera? Angalia pale kwenye kamera. Wasalimie. Tuko salama, tunaendelea vizuri mimi na mtoto wangu hapa. Kila kitu kipo okay, tunamshukuru Mungu. Nipo hapa kuwajibu, kuna maswali watu wamekuwa wakinijia pale kwenye Facebook yangu. Kwa wale ambao wanashindwa kuelewa wanipate vipi, au unaangalia video zangu alafu huelewi nimekwambia napatikana wapi. Napatikana pale kwenye Facebook kwa jina la Jemimah Msalike. Please usiulize tu maswali wakati video huangalii mpaka mwisho nimeongelea nini. Unaenda pale kuuliza maswali ambayo tayari hapa nimeshaongea. Ni kitu ambacho inakuwa kinanirudisha nyuma, mpaka unajiuliza kwani watu video hawaangalii? Mbona pale nimeongelea kila kitu, nimewaambia wapi napatikana. Jamani, kamera yangu haiko poa kivile, kuna giza kidogo, na nikiwasha taa naona video yangu haitakuwa vizuri, yani sitaonekana vizuri. Kwa hiyo haina shida, nyinyi msikilize kile ninachosema. Wewe mbona utulii? Mbona utulii? Tulia basi tuambie watu. Kwa hiyo ukitaka kunipata, nenda pale kwenye Facebook yangu, andika Jemimah Msalike, utanipata. Uliza maswali yako ambayo unajua haya yana hekima na ni mazuri, na hata kama nikimuuliza huyu mtu siwezi kumkwaza, itakuwa nimeuliza kitu ambacho kipo sahihi kabisa. Sio unauliza maswali, mimi nataka kwenda lakini sina pasipoti. Baba, nyamaza basi tuzungumze na watu. Mbona hivyo jamani? Kulea sio mchezo. Na kwa saa nyingine nasema ngoja nikae hapa ni rekodi. Ukikaa kidogo mtoto ameanza kulia, ili unamnyonyesha tu alale ili urekodi, ameamka. Kwa hiyo ndio hivyo, ila yote kwa yote nitamshukuru Mungu, pia ni baraka na ni neema kubwa kuita mama. Haya, kwa hiyo ndio hivyo, nitafute pale kwenye Facebook niulize maswali mazuri. Unataka kwenda na hujui utanipata vipi, na yani maswali yale ambayo najua haya ni point. Leo niko hapa kuwajibu wale ambao wanakuwa wanauliza, nasema mimi nahitaji kusafiri lakini naomba kujua hakuna visa za Canada, hakuna visa za Uingereza, hakuna visa za nchi gani, yani nje ya nchi zile za tofauti na zile nchi za Kiarabu. Kuna watu wanakuwa wanauliza maswali kama hayo. Hasa niko hapa kuwajibu. Safari hizo jamani zipo, zinapatikana, ila changamoto yetu kwa kupata hizo safari au kupata hizo visa, sorry, changamoto yetu kinachofanya mpaka mtu anakuwa hapati hizo fursa ni kwa sababu ya ugumu wa maisha, pengine niseme, na kutokuwa na kipato ambacho kitakuwezesha wewe kupata ile visa na kila kitu, gharama kwa ujumla. Nikisema hivyo nadhani mnafahamu, kwa sababu unakuta hizi nchi za Kiarabu zina gharama ambayo siku hizi imejitokeza au imekuwepo au imewekwa ya mtu kujifanyia vipimo ambavyo ni vya gharama kubwa. Tangu mwanzo tulikuwa tunafanya vipimo mtu anaposafiri, lakini sasa hivi imekuwa mtu anafanya vipimo ila kwa gharama kubwa zaidi, anafanya full check up, anafanya check up ya mwili mzima, na maana vipimo vingi, x-ray, sijui nini nini, yote hayo. Na zamani ilikuwa haifanyiki hivyo, ilikuwa mtu anaona tu kapimwa kidogo ameondoka. Kuna wengine hata hawakupimwa pengine. Kama mtu ambaye hukupimwa, unavyoondoka kufanyiwa check up yoyote, tuwekee comment hapo chini tuone safari yako ilikuwaje, ulipatapataje, uliondoka vipi. Kwa wale ambao tayari mpo ughaibuni, mpo nchi za Kiarabu mnafanya kazi, njoeni mcomment hapo mtuambie mliondoka ondoka vipi. Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa kuna hiyo taratibu ya mtu anavyoondoka ni lazima ajifanyie vipimo mwenyewe. Sio asikudanganye mtu anakuambia wamesema vipimo wanawafanyia wenyewe. Ni makubaliano. Kama ukuangalia video zangu, please kaangalia video zangu uone nilisema nini. Ni makubaliano baina yako wewe na yule aliyokutafutia kazi. Huenda amekukopesha pengine akufanyie vile vipimo alafu ukifika umlipe. Si kwamba jamani huyu tena anataka kuharibu. Bi, usifanye hivyo baba. Si kwamba amekufanyia bosi kila kitu, hapana. Niwaulize tu swali.